Salatu wassalamu ala nabii Mustafa al-Amin. Ndugu mtazamaji, cha kwanza tumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah mwenye nguvu, mwenye uwezo, na daima tumshukuru Allah kwa sababu tunatumia neema za Allah nyingi sana. Pumzi ni neema, kuona ni neema, kuwa hai tu hivi ni neema. Wapo ambao wanatamani wangekuwa hai, lakini siku ya leo hawajaipata tena, lakini wewe na mimi tumeipata siku ya leo. Na siku ya leo nataka tujifunze kuhusiana na mambo ambayo yana faida kwa wanadamu, kuhusiana na mitishamba, kuhusiana na tiba za asili. Ukija kuangalia, Mwenyezi Mungu kaumba miti mingi sana. Hii miti ina faida kwa watu. Miti hii ina faida nyingi kwa watu. Miti nyingine ni sumu, lakini miti nyingine ni faida. Miti nyingine tu haitumiki hata kwa tiba yoyote, isipokuwa nyingine Allah kaiweka kwa ajili ya vimvuli tu, watu wapumzike katika vimvuli hivyo wakiwa wamechoka. Na ndio maana Uislamu unakataza mtu kujisaidia, kwa maana ukatoka ukaenda kujisaidia chini ya kivuli, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaweka ule mti ili uwasaidie watu wengine katika kupumzika chini ya hivyo vimvuli, kwa sababu ukienda kuchafua maeneo yale mtu atashindwa kupumzika pale. Ukija kuangalia hapa, nazungumzia faida tu kwa mukhtasar, kwa Mwenyezi Mungu kaumba miti kwa faida mbalimbali. Mfano mti wa papai. Papai Mwenyezi Mungu kaliumba na wengine wanalitumia kama matunda, lakini ukija kufahamu papai lina faida kubwa sana. Moja ya faida ya papai ni wale ambao wanapata choo kigumu, wakitumia mara kwa mara papai, kila wakila na papai, basi choo hulainika. Hata wale ambao wana tatizo la kutoka mgoro, basi wakipewa tiba na wakawa wanatumia tunda hili litawasaidia, kwa sababu hawataweza kujikamua haja kubwa. Kwa ukija kuangalia italainisha kile choo na kuweza kumpa na kuweza kukupa choo kilichokuwa laini kizuri ambacho hakitofanya ule mgoro ushuke. Kwa ukija kuangalia Mwenyezi Mungu katuumbia mambo mengi sana. Ipo miti ya mikunazi ambayo ni sumu pia kwa wachawi. Ipo miti mingi tukivumbasi. Lakini ukija kuangalia leo nitakupa somo la mti ambao mti wa ajabu sana, na ni mti ambao watu wengi wanauona, lakini wengi hupuuzia tu kwa sababu hawajui faida yake. Lakini wangejua faida ya huu mti ambao wanakwenda kuzungumzia, kila mtu angeutafuta na kwenda kupanda katika makazi yake kwa faida yake, kwa sababu unagusa matatizo ambayo watu wengi wanayo na yanatokea mara kwa mara kwa binadamu. Mti huu ni huu hapa, ndugu mtazamaji. Mti huu sio mti mgeni kabisa, ni mti ambao unafahamika na watu wengi wanapenda kupanda sehemu nyingi, na mara nyingi unapenda kuota sehemu ambayo kuna maji maji, kwa sababu hata wewe wenyewe una maji sana huu. Umeona, una maji sana, una juice. Kwa hiyo mti huu una majina mengi, lakini mimi nitataja jina moja tu, jina la Kisambaa. Wasambaa wengi wanauita mzogwa. Mzogwa ni dawa ambayo inasaidia mambo mengi sana. Katika faida za mti huu ni kwa wale watoto wadogo ambao wanakuwa wanashikwa na ngiri fulani, yani inamshika, wengine tumbo linasumbua. Ukichukua tu majani yake sana sana haya mwisho haya, ukaponda vizuri kidogo tu, nusu kijiko kidogo, ukamnywesha mtoto mdogo, basi ile tumbo linakata na kumweka sawa. Lakini yule ambaye tayari kashaanza kutumia uji, kashaanza kula, sio yule anayenyonya. Lakini ukija kuangalia pia ni faida kwa ngiri kwa wanaume, wale ambao wanasumbuliwa na ngiri kabisa, inawasumbua inawabana, basi unaweza ukausaga au ukausaga katika blender, ukamua juisi yake ile nzito, na ukaweza ukanywa kwa siku mara moja, basi inaondosha ngiri ya aina yoyote. Lakini pia unasaidia chango kwa kina mama, wala kina mama ambao chango inawabana sana na inawaumiza sana, basi dawa hii ni dawa inayofaa kwa chango. Almaghsu fa huwa chango. Maghsu ni Kiarabu, lakini maana yake ni chango. Kwa ukija kuchukua hii dawa ukitwanga vizuri, ukakamua juisi yake, akatumia yule ambaye anasumbuliwa na chango, basi itaweza kumsaidia na kuondosha maumivu ya chango. Lakini kwa wale ambao wana maumivu ya mara kwa mara, maumivu ya tumbo, tumbo linauma, basi akichukua dawa hii akisaga vizuri juisi yake ile ikatumika, inakuwa ni tiba iliyokuwa nzuri. Lakini sio hivyo tu, mpaka yale matatizo ya kichawi ambayo yanakaa tumboni, dawa hii unaweza ukachukua ukaisaga. Baada ya kuisaga, basi ukasomea majina ya Mwenyezi Mungu, mfano jina Ya Shafi, Ya Shafi, Ya Shafi, ukaisomea mara 111. Baada ya kufanya hivyo ukatumia, basi Mwenyezi Mungu ataondosha. Jina lingine la Mwenyezi Mungu ambalo linatibu na kuleta shifa katika matatizo hayo, unaweza ukatumia jina ya Allahu, ewe Allah, ewe Allah, ukasomea na Suratul Fatiha, ukasomea qul a'udhu birabbin nasi na qul a'udhu birabbil falaq, na ukamwomba Allah aondoshe matatizo yaliyokuwa tumboni kwa kutumia dawa hii, basi yale matatizo ya kichawi yataweza kuondoka kwa idhini yake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sivyo, dawa hii pia inatumika kwa baadhi ya watu wanaita mvunja jini. Maana mvunja jini, watu wale wa asili walikuwa wakichukua hii dawa wakitwanga. Wakati wanatwanga wanasema sitwangi dawa, namtwanga jini aliyekuwa katika mwili wa mtu fulani. Wakienda kutumia kinywa na yule ananuiza, e Mwenyezi Mungu, naomba umtwange kama ilivyotwangika hii dawa, jini aliyokuwa mwilini akose nguvu na aweze kutoka katika mwili wangu. Hao watu wa asili wa zamani walikuwa wakitumia kwa namna hiyo, kwa maana ni dawa ambayo pia majini inawakera, majini walioko ndani ya mwili, ukitumia inakuwa ni sababu ya ile shetani kutoka. La mwisho, inatumika pia katika kuoga. Kwa mfano, unaweza ukachukua dawa hii ukaisaga, ukachukua na kivumbasi hiki kivumbasi kinachojulikana ukasaga. Baada ya kufanya hivyo vyote hivyo, ukaenda kuchemsha, lakini iwe ni nyingi, afu unaichuja. Baada ya kuchuja, unaoga kwa manuizi. Mwenyezi Mungu akusafishe mwili wako, aondoshe nuksi, mikosi, husda zilizojaa katika maisha yako. Basi biidhnillahi alkarim, dawa hii ina faida kama hizo, ni faida bure na kufundisha ili uweze na wewe kuchukua ujitibie bila kwenda popote pale. Kwa mtu mwenye maelezo zaidi atachukua namba yangu ambayo ni 0713 41 16 18, 0713 41 16 18. Wabillahi tawfiq. Ulikuwa nami SHEKHABBASI SHARIFU. Tukutane katika somo lingine biidhnillahi alkarim.